Mtazamaji hujambo na karibu tena kwenye meza yetu ya habari, na habari tulionayo mezani muda huu ni kuhusiana na Godbless Lema kuwatukana wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, yani wabunge wa CCM. Godbless Lema aliyewahi kuwa mbunge wa Arusha mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema, ambaye kwa sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho cha chadema, leo ameibuka hadharani na kuwatukana wabunge wa CCM kupitia katika ukurasa wake wa Twitter. Baadhi ya wabunge wamejitokeza na kumjibu, lakini pia pamoja na kumtukana, kitu ambacho hata wananchi wamebaki wakishangaa na kujiuliza, sasa kama viongozi wetu tunaowategemea watuongoze na kutuvusha ndo wanatukanana hivi, je, hii nchi itakuwaje? Mtazamaji, kabla sijakupa undani wa habari hii, naomba nikukumbushe tu, kama ulikuwa bado hauja subscribe, basi fanya kusubscribe kwa kugusa subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha washa alama kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote zinazokuwa zimejiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Tunasema unapowatukana wabunge wa Mheshimiwa Rais, basi hapo utakuwa hauna tofauti na mtu aliyemtukana rais. Mtazamaji, naomba niseme tu kimenuka kwelikweli, yani ni patashika, na kuomba baki hapo hapo kwenye screen yako, usibanduke, ili ujionee pambano hili kati ya Godbless Lema na wabunge wa CCM. Meza yetu ya habari inasema mjumbe wa kamati kuu ya chama kikuu cha upinzani chadema nchini na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini na aliyewahi kuwa mbunge wa Arusha mjini kwa miaka 10 mfululizo, Godbless Lema, ambaye pia anasifika kwa kuwa na hoja matata pindi anapoamua kuzungumza ama kutoa ufafanuzi wa jambo fulani, lakini mmoja wa wanasiasa ambao wapo nje ya Tanzania hivi sasa kutokana na sababu mbalimbali kama ambavyo mwenyewe huwa anasema kwa usalama wake ni mdogo, japo serikali mara kadhaa imekuwa ikisema kuwa wote walioenda ughaibuni kwa kigezo cha usalama warejee nyumbani, usalama upo wa kutosha. Lakini Lema amekuwa akikataa kurudi huku akisema wakitua tu miguu Tanzania basi watauawa, na kwamba kurudi Tanzania labda mpaka vipindi vya uchaguzi. Sasa leo Godbless Lema ameweza kuibua jambo jipya na zito ambalo limetafsiriwa kama tusi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Godbless Lema ameibua mjadala mpya na mambo ambayo wananchi walikuwa hawayafahamu, kayaibua upya muda mfupi tu kutokana na mjadala na majibizano mazito yenye kutafakarisha wananchi na wapenzi wa siasa. Mpenzi mtazamaji, muda mfupi uliopita, katika hali isiyo ya kawaida, Lema amefikia uamuzi wa kumtolea uvivu mbunge wa chama cha CCM anayewakilisha jimbo la Buchosa Mwanza, namzungumzia Eric Shigongo ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo hilo tangu Novemba 25 mwaka 2020. Shigongo ambaye pia amejikita zaidi kwenye uandishi wa hadithi na vitabu. Muda mfupi mara baada ya Eric Shigongo kuandika katika ukurasa wake wa Twitter, dunia imenifunza kitu wiki hii. Wakati mwingine kubaki salama inabidi usifungue mdomo, na kwa kuambatanisha pia na picha iliyokuwa na ndoano na samaki pembeni ambaye hajafungua mdomo, Godbless Lema amemuibukia Eric Shigongo kuhusu alichokiandika kwa hoja na shahidi nzito, na baadaye wakaanza kubishana mpaka kutoleana maneno mazito sana. Eric Shigongo baada ya kuandika hayo, Lema akamovertake na kumjibu hivi: Eric, unajipendekeza sana katika serikali hii, hawakupendi, hawakutaki. Ulishajiuliza ni kwa nini haulipwi pesa bilioni 2.9 na CCM? Mimi najua wanakuita masalia wajiwe. Endelea kuogopa na kujipendekeza. Kufunga mdomo sio kubaki salama. Usalama ni kufungua mdomo kwa ajili ya haki. Kisha Shigongo naye akarudishia hivi: God bless na kuheshimu sana, na unajua nisingependa kujibishana na wewe. CCM ni chama changu, ninakipenda. Unajuaje sijalipwa? Mdogo wangu na kuheshimu. Najipendekeza au sijipendekezi, nachukiwa au sichukiwi, hayakuhusu. Karibu nyumbani, tujenge nchi yetu.
Kisha akaweka emoji ya kucheka akiashiria kama kumkashifu Godbless Lema. Tena Lema naye akaunga moja kwa moja akamwambia Shigongo, tena nimeandika taratibu kwa kuwa wewe ni bwashe. Ukiendelea kujibu nitanyoosha rula. Acha uchawa kaka. Kwamba najuaje kama unadai? Napokea taarifa za CCM makao makuu kama navyopokea taarifa za wazazi wangu. Haulipwi, acha kujipendekeza. Kisha Shigongo naye hakuvumilia akauwasha moto tena zaidi kwa kumwambia Lema, God bless na kuheshimu sana, na unajua nisingependa kubishana na wewe. CCM ni chama changu na kipenda. Siku zote wewe na kaka yangu Freeman mmejaribu sana kunivuta kuja kwenu, imeshindikana. Achana na mimi na CCM yangu. Kwanza unajuaje sijalipwa? Achana na mambo yasiyokuhusu. Mfuatiliaji wa BSUN Online Media, katika jibu hili la Lema kuna hoja makini za kujadiliwa kumuhusu Shigongo. Kwanza, kuna vitu ambavyo Lema anavifahamu kumuhusu Shigongo na inaonekana Shigongo anafahamu kuwa Lema anajua na kamuonya asiendelee kujibu. Pili, taarifa za CCM makao makuu Lema anazipokea kutoka kwa nani ambaye anavujisha kama ni kweli? Na tatu, amejuaje kuwa Eric halipwi? Sasa ukisoma vizuri hiyo taswira ya hayo majibizano yao utagundua kwamba nchi yetu inahitaji maombi sana sana. Imagine hao ndio viongozi wetu tunawategemea, alafu wao wako bize kutukanana. Unahisi hii nchi itapiga hatua? Lakini pia hapo wananchi wametoa maoni yao tena kwa mkazo kwa kuambia viongozi wote hao wawili waache mambo ya kitoto, hayo ni yao, hayawahusu wananchi. Wananchi wanachotaka kujua ama kuona ni maendeleo katika taifa lao na sio majibizano ya viongozi. Lakini pia wananchi wamekazia zaidi kwa kumwambia Lema kwamba amemtukana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwani kumtukana mbunge ambaye ni mwakilishi wa rais nchini ni sawa na kumtukana rais mwenyewe. So anapaswa kuomba hata radhi kwa wananchi kwa hicho alichokifanya. Hiyo ndiyo habari iliyotufikia muda huu katika meza yetu ya habari. Uwanja ni wako sasa, hebu toa maoni yako kuhusiana na habari hii. Maoni ni hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni BSUN Online Media.